Epuka mwanamke asiye na hekima.
Escape a woman that has no wisdom.
Ndio maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu.
That's why the Bible says a foolish woman, a wedding,
Ndoa haisimamiwi na mwanaume.
is not being stood by a man.
Ndoa inasimamiwa na mwanamke.
A wedding is being standard by a woman.
Na ndio maana ndoa ikivunjika, mwanaume ni innocent, no matter how fool he is.
And that's why when a marriage is broken, a woman is in central, hata kama ni mpumbavu kiasi gani.
In biblical point of view, when a marriage is destroyed, a man is innocent man.
Katika Biblia, ndoa ikiharibika, mwanaume ni mtu ambaye yuko innocent.
Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. When you need to marry, check the wisdom of your wife.
Every wise woman measure the wisdom of that lady.
Na ni rahisi sana, hekima ya Mungu ndani ya mtu ina sifa, inaonekana.
A godly wisdom is seen in someone.
And you cannot pretend it.
Hawezi kuigiza.
Huwezi kuigiza, huwezi kuigiza, huwezi kuigiza.
You cannot pretend.
Mwanamke asiye na hekima mkimbie.
A woman that does not have wisdom, run away from her.
Haijalishi ni mrembo kiasi gani, ana shepu kubwa namna gani, ana macho mazuri kama ya malaika wa nuru.
Does not matter how beautiful she is, what kind of shape she has, what kind of good eyes she has.
If she is a fool girl, run away for the safety of your future.
Kama ni mpumbavu, kimbia kwa ajili ya kesho yako.
Kila
Every woman, when she lacks wisdom,
mwanamke akikosa hekima, huyu ni mbomoaji ajaye.
this is a person that does not build her house.
Uko hapa, you are a lady, ndoa yako ilivunjika, msamee yule mwanaume, jua ulikuwa pumbavu.
If you're here and your marriage had been broken, just forgive that man and think that you're a foolish woman.
According to the biblical point of view, who built the house? She's a wife.
Katika mtazamo wa kibiblia, ambaye anajenga nyumba ni mwanamke.
Anayeamua hii ndoa iendelee au ife ni mwanamke.
Who decides this marriage to continue or not continue, it's a woman.
Kuna wanaume wengine alikuacha au unaendelea kutafakari yule pumbavu hata kawe na maisha. Nataka nikwambie ataendelea na maisha huku unaona.
There are women that the man left you and you think, how will he continue with life? But they will continue.
Sasa hata kawe na maisha, ameshaharibikiwa, ameshafanyeje? Mwanaume aharibikiwi, my friend, kwenye ndoa. Maanake mwanaume hajaumbiwa ndoa iwe maono, ameumbiwa ndoa iwe sehemu ya maono.
They've not been built. They've not been built for their marriage to be a vision, but to be a part of the vision.
Hebu ngoja niweke hii vision vizuri. Naomba nikwambie ukweli leo.
Let me tell you the truth.
Mwanaume hajaumbiwa ndoa iwe maono, lakini mwanamke ameumbiwa ndoa iwe maono.
A man has not been built for marriage to be a vision, but a woman's vision is marriage.
Na ndio maana mwanamke asipoolewa yuko frustrated, lakini mwanaume anaweza akawa anaendelea kawaida kabisa.
And that's
Kwa nini?
frustrated, but not with a man.
Kwa sababu kilicho ndani ya mwanaume ni maono.
Because what's inside a man is a vision.
Kilicho ndani ya mwanamke nitakuwa msaada wa kumsaidia nani yale maono aliyoyabeba. Kuna watu walivunja ndoa zao wakasema huyo mwanaume si kitu, huyo mwanaume ataenda popote.
Need to bear.
Wale wanaume wakapata wanawake sahihi, wakaoa, wanaendelea na maisha. Wewe umebaki singomaza.
Those women, those men continued with life and they had other women, but you remain to be, you continue to curse.
Unaendelea tu kulaani asubuhi, mchana, jioni, unalaani. Hawatafika mahali, unalaani.
You say they will not go anywhere.
Hawataenda popote, unalaani.
You say they will not go anywhere.
Hawafai, unalaani.
You say they cannot fit.
Na hizo laana Mungu anakuambia, my friend, uliyakoroga mwaya.
And those curses, God says you destroyed it by yourself.
Umekosa hekima.
You lacked wisdom.
Mwanaume hajaumbiwa ndoa kuwa maono.
A man, they've not been built for marriage to be their vision.
Ameumbiwa ndoa kuwa sehemu ya maono yake.
They've not been built that marriage to only be a part of their vision.
Lakini kwa mwanamke, sababu ya kuumbwa, maono ya Mungu ili akuumbe ni kwa sababu anakusimamisha ukasimame na maono.
Anyway, but for a woman, the aim,
So to you, marriage is among of your vision. Women's marriage is your vision. Oh.
kwa hiyo kwa wanawake ndoa ni kama maono.
Kwa hiyo mwanamke akiharibu ndoa, ameharibu maono.
So when a woman breaks the marriage, they've destroyed that vision.
Kumbuka pia, mwanamke akinyang'anywa mume, amenyang'anywa maono.
Remember also, so if they're also taken away from their husband, they've also been taken.
Hajanyang'anywa mtu. Na utakubalije watu wakunyang'anye mume wako kizembe?
And how will you agree for people to take your husband?
Hey, ameanza mahusiano naye, amefanyeje, amefanyeje.
I've started.
Na wewe unazira unasema naenda kwetu, ulichonifanyia kimeniumiza mno. You are a fool.
And you say that I am going back home. Wewe ni mpumbavu.
Wewe hujaona mwanaume yuko simple. Hakuna mwanaume analeta prayer point anasema wakati wangu wa kuoa umepita.
You've not seen a man bringing a prayer point that they want to marry.
Yupi? Hata kama ni babu anaamini nitaoa tu.
Even if they are old, they just believe they will marry.
Mambo ya ndoa yapo, nitaoa, hamna shida.
Because marriage is there, I will marry.
Lakini wewe kuna miaka ikifika kichaa kinaanza.
But for you, the age that you reach, you'll start be confused.
Ntwi, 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 ntwi.
Chwee, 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 chwee.
Na ukiona hicho twintwi huna, maana yake nini? Huna maono.
And if you see that you don't have that chui chui, that means you don't have a vision.
As a lady, this is a sign of you must have it in your heart.
Kama mwanamke hiyo ni alama.
Kwa sababu ya kuumbwa kwako kuna maono ambayo lazima uyasimamie.
Because the reason for your creation is there is a vision that you need to stand for.
Escape a lady who don't have wisdom.
Kimbia mwanamke ambaye hana hekima.
Hello? Haijalishi ni mrembo na umempenda unaona utakufa.
It does.
Kwanza ukishaona unapenda sana unaona utakufa, huo sio upendo wa kweli.
First of all, if you see yourself, you love her until you want to die, that's not true love.
Ukishaona unapenda mpaka moyo mapigo ya moyo yanakaribia kuzimika, that's not love, that's an emotional now.
Hilo ni jambo la kihisia, hilo sio mapenzi.
Utajua ya kwamba hujapenda siku mkianza kukaa pamoja mnakanyagana.
You'll know that you haven't loved her when it's time you come, you live together.
Lazima muweze kutofautisha, utofautishe kati ya mapenzi na upendo.
You must be able to differentiate between love
Mapenzi ni emotional.
and emotion.
Hizo ni hisia.
Emotion.
Lakini upendo ni sio hisia.
But love is not emotion.
Upendo una sifa nyingi mno.
Love has many criteria.
Upendo huvumilia.
Love, it can be patient, does not count the bad things, does not want its own things, cannot have things.
Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hautaki mambo yake. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo haujivuni. Upendo una sifa zake, lakini mapenzi hayavumilii.
It has its own criteria. But emotions cannot have patience.
Mapenzi hayana adabu. Si mnasema hata nyewe wenyewe mapenzi hayana adabu, lakini upendo haukosi kuwa na adabu.
Emotions is not obedient. But love can have obedience.
Mapenzi hutaka mambo yake, sema amina. Lakini upendo hautaki mambo yake.
Emotion does want its own things.
Mapenzi yanataka ambiwe I love you, I love you too, I love you, I love you too. Mnaongea I love you, mtafikiri makatuni.
You say, I love you like cartoon.
You think that's only love, oh?
Unahisi huo ni upendo.
Mapenzi yanataka uletewe zawadi ndio useme na anapendwa.
Emotions need you to have gifts so you can say that you're being loved.
Lakini zawadi za maonyo hutaki.
But the gift of rebukes, you do not want them.
Zawadi za kuelekezwa huna mpango nazo.
You don't want instructional gifts.
Mapenzi yanataka mambo yake.
Emotion wants its own thing.
Upendo hautaki mambo yake.
Love does not want its own.
Mwanamke asiye na hekima
A woman without wisdom,
mkimbie.
run away from her.
No matter how beautiful she is, run.
Haijalishi ni mzuri kiasi gani.
Hekima ya Mungu ni safi.
A godly wisdom is clean.
Hii hekima ina sifa zake.
This wisdom has its own criteria.
Utaka suluhu.
It always wants to make peace.
Utaka suluhu.
It wants to make peace.
Hekima ya Mungu imejaa rehema.
A godly wisdom is full of mercy.
Mwanamke mwenye hekima ni mwepesi kusamehe.
A woman with wisdom is very easy to forgive.
Naomba nikukumbushe na nasisitiza,
And I want to insist,
to a man, marriage is not a vision.
kwa mwanaume ndoa sio maono.
It's a part of his vision.
Ni sehemu tu ya maono yake.
To a woman, a marriage is a vision because it was created for that.
Lakini kwa mwanamke ndoa ni maono, kwa sababu aliumbwa kwa ajili hiyo.
Ukinyang'anywa mume, hujanyang'anywa mtu, umenyang'anywa maono.
If they take away your husband, you have not been taken away your person, but you've been taken away your vision.
A man, you want to marry right?
Kama mwanaume unataka kuoa kwa usahihi,
Make sure that you have been choosing wisely a wise woman. Mwanamke mwenye hekima ndoa haiwezi kumshinda.
hakikisha umepata mwanamke mwenye hekima. A woman with wisdom.
Haijalishi ni ngumu kiasi gani.
It doesn't matter how hard it is.
Kuna kina Abigaili ambao ni mfano katika Biblia,
There are Abigails that are examples in the Bible.
ambao katika maandiko tunawaona hawa kina Abigaili waliolewa na wanaume wapumbavu wa mwisho duniani.
That in the scriptures we see the Abigails.
Yaani hakuna mwanaume pumbavu kama Nabali.
There is no,
Anaitwa Nabali kwa jina la Nabali kwa tafsiri ya pumbavu.
they are called the name Nabal for the meaning that they are fools.
Wewe unachezea, wewe umeitwa, umeolewa na Felix, jina zuri kabisa hilo.
Now you're just married with Felix. It's a very good name.
Emmanuel, Daniel, Joshua.
Emmanuel, Daniel, Joshua.
Lakini Joshua ni Kalevi.
But Joshua is a drunkard.
Mwenzako alikuwa anaitwa Nabali na ana sifa za kinabali.
Criteria of Nabal.
Mtaa mzima unamjua anaitwa pumbavu.
The entire street knew that he was called a fool.
Yaani wazazi walipomzaa tu namna hiyo, waliona sura yake wakasema huyu atakuwa pumbavu.
When they gave birth to him, they knew that he became a fool.
So they give him a name, you are a fool.
Wakampa jina ya kwamba yeye ni mpumbavu.
Ndio maana hata mke wake anapomwomba Daudi msamaha, anasema akuitwa Nabali kama jina lake lilivyo.
That's what he was called.
Na kusi bwana wangu usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Maana yake wazazi walipomzaa tu akalia nyaa, akagundua pumbavu,
Their parents, when they gave birth to him, they just knew this is foolish.
wakambandika jina Nabali.
They gave him a name, Nabal.
Ndio maana zawadi ya kwanza utampa mtoto wako ni jina utakalompa.
That's why the first gift that you're going to give your child is the name that you're going to give him.
Hiyo ni zawadi ambayo atatembea nao vizazi na vizazi.
That is the gift that will walk in generations.
Inaweza ikawa ni kifungo au ikawa baraka.
It can be a bond or become a blessing.
Maandiko yanasema akuitwa Nabali kama jina lake lilivyo.
He was not called Nabal just like the name, how the name was.
Mwanamke yeyote unayenifuatilia na ndoa ilikushinda, kabla ya kumuomba Mungu ndoa nyingine, muombe Mungu hekima.
Any woman that is following you and the marriage, you could not stay in marriage. Before you ask God for another marriage, ask God for wisdom.
Hakika yake Mungu hata kujibu jibu la ndoa kabla hajakupa hekima, kwa sababu utarudia tatizo lile lile la kule ulipotoka.
Surely,
You must cry for God to give you wisdom before to give you a man, kwa sababu Mungu hayuko tayari kuweka rehani maono aliyowapa watu wake.
because you're going people, kimbia kwa mwanamke yoyote ambaye hana hekima.
Run any lady without a wisdom. Sasa mtumishi, nimeshaoa, mwambie
Now God,
mke wangu, naona unahitaji hekima, na mimi nitaungana na wewe kukuombea, unahitaji hekima.
tell your wife that I think and I'll join you.
Namna unavyoongea ni tafsiri ya mtu asiye na hekima.
The way that you speak means that someone has no wisdom.
Namna unavyoshughulikia mambo ni tafsiri ya watu wasio na hekima.
The way you deal with things, it means that you don't have wisdom.
Na utajueje hekima ya Mungu iko ndani ya mtu ama mtu ana hekima? Angalia kiwango chake cha msamaha.
How would you know that this person has wisdom? Check their levels of forgiveness.
Ana rehema.
Do they have mercy?
Hekima ya Mungu imejaa rehema.
The godly wisdom has mercy.
Anataka amani.
Do they have peace?
Wewe uko hapo unataka vurugu tu. Sasa kwenye mahusiano yangu nisipopata mikiki mikiki sioni kama kuna mapenzi hapo. Wewe una kichaa.
You're a mad person.
Pili ni ya upole. Tatu, yako tayari kusikiliza maneno ya watu. Maana yake nini? Rebukes, maelekezo anayopewa.
It means the instruction and rebukes that they give you.
Wewe unamuelekeza mtu anazira.
You instruct someone and they become angered.
Baadaye anakuja kuambia ulivyoniambia niliumia sana.
And later they say that whatever you told me, I was hurt.
Nilijisikia vibaya.
I felt really bad.
Imejaa amani, imejaa upole, tayari kusikiliza maneno ya watu.
It's full of peace. It's full of gentle and easy to be interpreted.
Yaani unaweza kuelekezeka.
That it can be instructed.
Binti asiyeelekezeka kimbia yo.
A lady that cannot be instructed, run away from her.
Umwelezi.
You cannot instruct her.
Uniambia hata baba yangu mwenyewe alikuwa haniwezi.
Even my father could not handle me.
Nisikilize. Ukishasikia statement ya namna hiyo, run.
If you hear such a statement, kimbia.
Namna binti anamheshimu baba yake ndivyo atakavyomheshimu mume wake.
The way that the lady respects their father,
Kama anakuambia hata baba yangu aniwezi.
even if they tell you, if my father did not handle me, how can you handle her?
Oh. Wewe unamwezea wapi my friend? Hilo ni chaguo lako. Kwisha habari yako, finished. Nitamweza binti anayemtenda baba yake kwa akili atakutenda wewe na kukuua.
A lady that is smart to his father, he will also do.
Binti asiyemsikiliza baba yake hata kama ni mpumbavu, always that lady will destroy your future and your destiny.
A lady that cannot listen to his father
Tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema. Hekima ya Mungu hiyo ina matunda mema. Namna anavyofanya unaona tu matunda mema, lakini pia haina fitina wala haina unafiki.
without partiality and without hypocrisy.
Hiyo ni hekima ya Mungu. Sasa ngoja nikuongezee mbili za kwangu.
Now let me add two things of mine.
Utajueje hekima ya binti?
How would you know a wisdom of a lady?
Muangalie namna anavyojibu akiwa kwenye hisia.
Look at how she responds when she's full of emotions. When she's angered, see the words that she speaks.
Amekasirika, angalia maneno anayoyasema. Binti mwenye hekima mara nyingi akikasirika analia.
A lady that has wisdom, most of the time when she's angered, she cries.
Anatulia kabla ya kujibu na kuongea.
They just meditate before responding.
Kama ni mama huko hapa ndo unapona hivyo hivyo.
If you're a woman and you are here, you are healed.
Ngoja ya pande, akisha panda anaanza na matusi ya nguoni.
They will start to curse you.
Mwanaume, mwanaume wewe.
Are you just a man?
Wakiitwa wanaume utatoka.
When they're called men, will you come out?
Mbwa kasoro mkia.
You are just a dog without a tail.
Mwangalie kichwa cha kwenu, hivyo vichwa vyenu sijui hata ni vya wapi.
Look at the heads of your homeland.
Wanyakyusa ndo maana nilikuwa sitakagi Wanyakyusa kabisa.
That's why I did not want to be married to Nyakyusa.
Wachaga matapeli kabisa haya makitu.
The Chagas, they are just
Unalaani ukoo mzima, a full lady.
you curse the entire clan. Wewe ni mwanamke mpumbavu.
Unaanza kuwasema Wachaga wote.
You start talking about all Chagas.
Machaga mimi sijui yakoje. Na unashauri watu kabisa, mwanaume akichaga kaa naye makini.
You see? And you're always saying, be very careful with the Chaga man.
Mwanaume akisoma kaa naye makini.
Be very careful with the Sukuma man.
Mngoni, mngoni.
Mngoni, mngoni.
Atakuua, atakuua, atakuua huyo.
He will kill you.
Umekutana na pumbavu.
You have met a foolish woman.
Angalia namna huyu binti ana react when she is in a pickle.
Check how she reacts anapokuwa juu na hasira.
Hekima, jana nimesema, hekima huwa inapimwa katika kiwango cha juu cha emotions zako.
Wisdom, I say. Wisdom is always measured at the peak of your emotions.
Yaani pale ambapo hasira imefika peak, Unachoamua ndio hekima sasa.
At the moment when you are angered to the peak,
Pale ambapo uchungu umefika peak, kile unachokiamua, that's the wisdom now.
when bitterness imefika juu kabisa, whatever you decide is called hekima.
Hiyo inakutosha.
That is enough.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine
So there are other times,
angalia hekima. Mwanamke asiye na hekima achana naye.
check the wisdom. If a woman does not have a wisdom, leave her.